Tisha, the language of appreciation, the language of affirmation. Yaani unamsifia mtu, ukimpenda utamsifia. Ni lugha ya upendo. Tunaisifia Tanzania kwa sababu tunaipenda, nchi nzuri, tunaipenda, tunaisifia. Ukipenda utasifia. Nilikuwa na mjumbe, tunatembea jumuiya ndogo ndogo, tukaletewa chakula, nyama ilikuwa laini sana. Kashangaa mjumbe baada ya kumsifia mwanamke aliyepika nyama na kuilainisha, akaanza kusifia kuni. Akasema mama, una kuni kweli. Yaani msifie mtu ambaye amechakalika. Lugha ya pili ya upendo ni zawadi. Ni zawadi. Ukimpenda utampa zawadi. Unaweza ukatoa zawadi bila kupenda, lakini hauwezi ukapenda bila kutoa zawadi. Utatoa zawadi kanisani kama unalipenda. Lugha ya tatu ni muda bora, kuwa na quality time na unayempenda. Utakuwa na muda naye. Tumekuja hapa kuwa na muda alipokaa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika hatua za kuwa mtakatifu, amefikia hatua inaitwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunakanyaga alipokanyaga mtumishi wa Mungu. Tunatembea alipotembea mtumishi wa Mungu. Hapo hapo ukipenda utakuwa na muda na unayempenda. Leo hii tumekuwa na muda na yule tunayempenda, mtumishi wa Mungu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Makofi kwenu. Lugha ya nne ya upendo ni lugha ya huduma. Ukimpenda utamhudumia, ukipenda utatoa huduma, na ukitafakari, yote yanatokana na kutafakari. Tunda la ukimya ni sala, tunda la sala ni imani, tunda la imani ni upendo, tunda la upendo ni huduma, tunda la huduma ni amani. Yote yanatokana na kutafakari. Alisema Mama Teresa wa Kalikuta. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa anatafakari, na tunda la kutafakari la mwisho ni amani. Alikuwa anafikiria, alikuwa na ukimya. Kama usipoweza kumsifia mtu, kaa kimya. Naomba tuseme kidogo. Na ndio maana namaliza. Na ndio maana mke wa Ayubu alipoanza kuongea vibaya, Ayubu akasema ndivyo wanavyoongea wapumbavu. Ongea vizuri, ongea vizuri, inasaidia sana. Ya mwisho ile tumesikia somo la kwanza, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani. Kwa hiyo hii dua tunayoifanya, sala tunayoifanya, adhimisho tunalolifanya, tunaomba amani kwa taifa letu la Tanzania. Tunawaombea watu wengine. Kwa kawaida tunaombea watu wa aina tano. Nitaweka kwenye vidole. Hiki kidole gumba, Bukoba tunaita chana kishaija. Kidole gumba unaombea jamaa na ndugu zako. Na sisi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitufundisha neno zuri, ndugu, ndugu. Kuna wakati nilikuta omba omba, nilikuwa sina pesa mfukoni, nikamsalimu, nikasema ndugu, habari ya asubuhi. Akasema nzuri. Akasema sijajiandaa, naenda benki, nikirudi nitakupatia chochote. Akasema kwanza nakushukuru, umeniita vyema, umeniita ndugu. Hakuna miaka 7 amewahi kuita mtu ndugu. Kwa hiyo mwalimu alitufundisha falsafa ya undugu, undugunization. Naomba tuseme undugunization. Kama tulipo tuliunde. Yaani wote ni ndugu. Mnene ni ndugu, mwembamba ni ndugu. Mrefu ni ndugu, mfupi ni ndugu. Maskini ni ndugu, tajiri ni ndugu. Wote ni ndugu. Kwa hiyo kidole gumba hii na sisi tunamwombea. Kidole hiki tunakiita kachokoza. Kachokoza kwa Kiaya. Kachokoza. Kidole cha shahada kinatumika kuonya.
Tunaombea wote wanaohonya, wazazi, walimu, mapadri, wachungaji, maimamu, wanaohonya. Na mwalimu na yeye alionya, na yeye tunamwombea awe mwenye heri. Kidole hiki kirefu tunaombea viongozi, VIPs, viongozi wa serikali, lakini na viongozi wa kanisa. Na mimi hapo Kamugisha naingia huko. Kidole hiki huwa hakina nguvu. Kwa Kihehe tunakiita mifamuki, hakina nguvu. Kidole cha pete tunawaombea wagonjwa, tunawaombea marehemu. Tumekuja kumwombea Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kidole kidogo, jiombee wewe mwenyewe. Wazo alipenda, alijenga. Alipenda Tanzania, alimpenda Mungu, alipenda Bikira Maria, aliwapenda Watanzania, aliwapenda Wanabutiama, alitupenda sote, lakini alijenga. Alijenga msingi, msingi wa amani, msingi wa utulivu. Alijenga kanisa, alijenga msikiti, alijenga mashule, alijenga vyuo. Alipenda, alijenga. Naomba upande huu mseme alipenda.
Alipenda.
Wa huko mseme alijenga. Nikisema nikifanya hivi mnasema alipenda. Nikifanya hivi mnasema alijenga. Haya.
Alipenda. Alipenda. Alipenda.